Karibu tena kwenye meza huru ya kisiasa na katika habari zilizopo mitandaoni, lakini pia na ule mwinuko pamoja pia na takwimu zote za kimitandao katika mtandao wa Facebook, X pamoja pia na mitandao kadha kadha ambayo imekuwa ikiendelea kudiskasi kuhusiana na swala zima la wanasiasa, lakini pia na kwa watu ambao pia waliweza kuwemo katika idara kuweza kuzungumziwa, akiwemo pia na Godbless Lema, huku kwa baadhi ya watu kutamani na kuweza kutamka kwa mawazo yao wakiamini kabisa kwamba huenda kutokana pia na hiki ambacho kinazungumzwa na kwa taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuzagaa kama tetesi ambayo inasadikika kabisa kwamba kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja pia na makamu wake hakuna maelewano. Sasa walitaka kufahamu na kutaka kujua kuhusiana na Godbless Lema yuko upande wa nani. Aidha, kwa asilimia kubwa wanaona kabisa kwamba sasa kama Godbless Lema ataona kuweza kuchagua kuwa upande wa mwenyekiti Mbowe ama kuchagua upande wa Lissu itashindikana, manake inakuwa ni njia rahisi ya yeye kuweza kupeperuka na kung'oka katika chama cha Chadema na kuelekea kwenye chama cha CCM. Siku zote nakwambia usimkatie mtu tamaa, yote yanawezekana, ambalo linahitaji muda na linahitaji pia kuweza kufanya maamuzi sahihi, ila kwa propaganda zilizopo na ndani ya chama Chadema mpaka sasa hivi ni yote mpaka sasa hivi hakujapatikanika kuweza kuangalia ni nani atakayeweza kuwa katika tiketi ya ugombea urais kwa chama cha Chadema, ambapo mpaka sasa hivi pia kwa hizi tetesi zinazoendelea bado haijajulikana na sio rahisi kuweza kujulikana, kwa sababu kila mmoja tayari ameshaanza kuwa na upande wake, na hapa panaanza kuleta changamoto ndani ya chama Chadema ambapo kinazidi kukosa ushawishi na kinaendelea kuwa weak kadiri siku zinavyoendelea kwenda, na hata kwa wananchi pia wanaanza kupuuzia kutokana pia hakuna ushawishi, lakini pia hakuna utawala bora kuweza kupitia chama hichi cha Chadema.